Watu wanazungumza Yanga wamekosa kombe lakini wamechukua medali. Medali zinafaidika nini na klabu? Medali zinaingiaje ndani ya timu? Medali inakuwa mali ya mchezaji. Maana yake leo mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans amevaa medali jana, kesho kutwa akiamua kusajili timu nyingine ile medali anawachia Yanga. Kuna mahusiano gani kati ya medali ya mchezaji na klabu?
Aje Kisugu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia na kukuombea kijana, kwa sababu naamini kwamba unafanya kazi kubwa, unafanya kazi nzuri. Leo umewasili maeneo ya Kongowe, hii kuonekana kwamba ni jitihada ili kuhakikisha kwamba wafuatiliaji wa Nyundo TV wanapata kile ambacho kinastahili kupata. Kwa hiyo kikubwa kwamba niseme kwamba nikushukuru sana kwa sababu ni safari ndefu, lakini umesema hapana, nipambane, lazima nifike kwa mwamba Kisugu ili niweze kupata mawili matatu, na hapo umefika na hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo lazima niseme kwamba karibu sana.
Mimi niseme shukrani sana.
Asante sana. Lakini niseme kama ulivyosema, ni kweli kwamba jana kulichezeka fainali ya shirikisho barani Afrika. Kuna ule msemo unasema aishi mpaka aishe, sasa imefanyaje? Imekwisha. Bingwa wa shirikisho Afrika amepatikana, maana yake unazungumzia USM Algeria. Nilikuwa makini jana kufuatilia mchezo kwa maana kwamba ni fainali, kila mmoja ana haki, mwanampira, mwana football kufuatilia. Kimsingi nimefuatilia kwa makini, nimeshuhudia kwamba fainali ilikuwa nzuri, fainali ilikuwa ya ushindani wa hali ya juu na fainali ilikuwa na technical nyingi, lakini mwisho ya yote kocha wa USM Algeria amefanikiwa na ndio maana timu yake imefanikiwa kuondoka na ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Mchezo kwa ujumla ulionaje? Labda kwa jinsi ambavyo ulivyocheza Yanga na USM Alger, ni timu ambazo viwango vinalandana ama kuna mtu ambaye alimezwa hivi?
Nafikiri mchezo wa jana taaluma ndio iliamua, ufundi ndio uliamua zaidi kuliko kitu kingine chochote. Naamini kwamba Yanga mwalimu wao alikuwa na plan kuhakikisha kwamba lazima apate magoli ili aweze kufanikiwa katika ile mechi. Kwa hiyo mwalimu wa USM Algeria yeye kitu ambacho alichokuwa anakiangalia zaidi namna ambavyo anaweza akachukua ubingwa katika yale mashindano. Kwa hiyo kila mmoja aliingia na mentality yake katika kichwa chake. Kwa hiyo mwalimu wa Algeria yeye alihakikisha kwamba nataka ubingwa na amefanikiwa. Na ndio maana ukiangalia watu wengi, nimeangalia leo asubuhi kupitia comment zao, wanasema kwamba Yanga ilikuwa vizuri, Yanga imecheza vizuri sana. Kweli kwamba Yanga ilionekana imecheza vizuri. Lakini kwa sababu gani Yanga inaonekana kwamba ilicheza vizuri? Kwa sababu technique ambayo aliyetumia mwalimu wa USM Algeria ililazimika Yanga lazima aonekane kucheza vizuri. Plani ya kwanza mwalimu ya USM Algeria aliyoingia nayo uwanjani ni kuwapa Yanga nafasi kubwa ya kucheza. Kuwapa Yanga nafasi kubwa ya kucheza. Na ndio maana muda mwingi Yanga alikuwa anacheza lakini katikati. Nenda kapiga mahesabu kwenye 90 minutes, dakika zile 90. Yanga ye namna ambavyo game walivyo control walikuwa hatari sana kwa USM Algeria. Huwezi kukuta kwamba Yanga walikuwa hatari sana kwa USM Algeria. Ndani ya dakika 90 kwa kuangalia mimi kwangu, Yanga walipiga mashuti 7. Katika mashuti 7, mashuti matatu ndio walilenga goli. Mashuti manne hakulenga goli. Maana yake mtu huyu hakuwa na nafasi ya kwenda kuwashambulia sana, japokuwa alikuwa na nafasi ya kufanyaje, ya kucheza. Wataalamu wanasema kwamba mwalimu wa USM Algeria aliamua kuwapa Yanga wacheze kwenye eneo lao. Kwa hiyo lazima niseme fainali ilikuwa nzuri, fainali ilikuwa ya ushindani, lakini mwisho wa siku USM Algeria ndio wamekuwa mabingwa Afrika. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa ubingwa ambao waliochukua. Lakini watu watajiuliza kwa nini nawapongeza sana USM Algeria? USM Algeria wako ndani ya Afrika. Na siku zote huwa wanasema, hata mwimbo wetu wa taifa wanasema Mungu ibariki Afrika. Kwa hiyo waliochukua ubingwa jana ni Waafrika wenzetu, kwa hiyo tuna haki ya kuwapongeza.
Sawa, wakati wanasema wimbo wa taifa wanasema Mungu ibariki Afrika, mwishoni baadaye wakasema Mungu ibariki Tanzania. Watanzania pekee ambao walikuwa wawakilishi kwenye michuano hili ni Young African. Kama shabiki wa Young, wa Simba kumlazi, kama Mtanzania, neno gani unaweza ukawapa Yanga? Wanastahiki pongezi kwa hiki ambacho wamekipata, wamekosa kombe lakini wana medali.
Unajua waandishi, mimi lazima niseme, tukitaka kufanikiwa kwanza lazima tuseme ukweli. Tuachane na hizi propaganda. Shida tunaishi katika propaganda na ndio maana tunaferi. Medali, watu wanazungumza Yanga wamekosa kombe lakini wamechukua medali. Medali zinafaidika nini na klabu? Medali zinaingiaje ndani ya timu? Medali inakuwa mali ya mchezaji. Maana yake leo mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans amevaa medali jana, kesho kutwa akiamua kusajili timu nyingine ile medali anawachia Yanga. Kuna mahusiano gani kati ya medali ya mchezaji na klabu?
Mafanikio ya klabu kuhakikisha timu inachukua ubingwa. Hawa ndivyo walivyokuwa wanasema. Lakini leo kuna misemo imebadilika, wanasema eti Yanga wamepata mafanikio kwa sababu Yanga wamevaa medali. Sio, unaelewa brother? Medali tulianza kuvaa sisi na sisi tukasema, lakini ikaonekana medali si chochote si lolote. Leo inakuwaje sifa ziende kwa Yanga eti kwa sababu tu wamevaa medali? Medali waliovaa ni ya Msheri, medali aliyepata ni Adiara, medali aliyopata ni huyu nani Udi Juma, medali aliyopata Mzize, medali sio ya Yanga. Kwa hiyo kwamba leo ukiniambia eti Yanga wamevaa medali, wachezaji wa Yanga ndio wamepata medali, medali za wachezaji wa Yanga, Yanga wanafaidika na nini katika hilo? Kwa hiyo niwaambie tu, tusitafute namna ya kuwatengeneza psychology Dar es Salaam Young Africans. Lazima tuwaambie kwamba Yanga wamekwenda kukosa ubingwa wa shirikisho, na ubingwa ambao watakuja miaka 15 ijayo hawatopata tena nafasi ya kupata kama waliopata mwaka huu. Brother, jaribu kuweka huo ushahidi. Bahati haiji mara mbili. Bahati inakuja mara moja alafu inapotea. Hiki ambacho Dar es Salaam Young Africans walikifanya, sisi tulikifanya 1993. Hebu jiulize, 90 93 tunafanya, hatukufanya tena mpaka 2017 18. Maana yake ile fluke nilikuwa naizungumzia ndio hii ambayo imefanyaje? Imetokea. Na leo hii Yanga wenyewe wameanza kukiri na kunikubalia yale ambayo niliyozungumza. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni laki yake mpeni. Nipeni haki yangu watu wa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu nazungumza ukweli. Nilisema kwamba hii ni gift tu kutoka kwa Mungu, Yanga wameipata. Hii ni zawadi ambayo Yanga imewapitia, wakawa wamekataa. Leo wanasema tutaendelea kufanya sherehe kwa sababu tumevuka haya, alikuwa si malengo yetu. Sherehe tutavaa. Malengo yao yalikuwa nini?
Malengo yao mwanzoni ilikuwa makundi, wakafika robo, wakafika nusu finali na wakatamani tena wachukue kombe.
Kwa hiyo maana yangu target ya Yanga ilikuwa ni kufika group stage, aidha klabu bingwa au shirikisho. Maana yake huku kwingine kote kulikuja kwa njia ya ofa, kulikuja kwa njia ya fluke kwenye football. Sio vizuri. Leo watu wa Yanga washakuwa wanakubaliana na mimi, wanasema tutaendelea kufanya sherehe kwa sababu hatua tuliofikia kubwa. Maana yake hawakuwa na malengo katika hatua ambayo waliofanyaje, waliofikia.
Kwa hiyo Kisugu, kama Mtanzania huwezi kutoa neno la hongera kwa hatua ambayo Yanga wamefikia. Mara ya kwanza wameshiriki, wameishia fainali, wamekosa kombe lakini wamevaa medani. Wewe huwezi kutoa neno lolote la hongera?
Hilo siwezi. Siwezi na sitaweza. Niwe mkweli, sio mnafiki. Kwa sababu sisi tuliofanya, nani alitupongeza? Sio umeelewa vizuri? Alafu kwa nini sasa hivi unahubiriwa sana uzalendo kwenye nchi kwa sababu tu Yanga kachukua medali? Huu uzalendo umekuja sasa. Huku kupongezana kumekuja sasa hivi. Hawa kuna vitu vibaya wamevifanya sana kwenye football ya nchi hii. Kuna mambo ya ajabu yamefanyika kwenye football ya nchi hii, wamefanya Dar es Salaam Young Africa pamoja na uongozi wao. Leo kuna zuri gani wamefanya ambalo sisi watu wa Simba tutakaa tutaambia Yanga hongereni? Mi kwangu niseme tu, nisiwe mnafiki, sitaweza kufanya. Wanapenda kusema katu abadan bin Jalali ikram, kwangu sitaweza kufanya kwa sababu haya uniyofanya sisi tumeshayafanya.